Karibu sana mpendwa mtazamaji, siku ya leo tena tunapoendelea na kipindi chetu cha Jicho la Unabii. Kipindi kilichotangulia tulizungumzia juu ya Danieli, tukaona kitabu hicho na mada yake kubwa, na pia moja ya mada iliyosifika sana ambazo ni mbili za muhimu ni kwamba Danieli alionekana ama anaonekana akiwa ni mtu wa maombi, na kuna maombi 7 ambayo yamesifika sana kwenye kitabu hicho. Na pia tukaona kwamba Danieli alitajwa kama mtu mmojawapo mwenye hekima ya juu sana. Na mambo haya yote ni Mungu alimkirimia. Leo tunaangalia fundisho la pekee linalosema jitu na mlima, ama the giant and the mountain. Hebu na tuombe pamoja. Mungu Mwenyezi, Baba yetu mtakatifu, tunakushukuru kwa maana tangia mwanzo umekuwa ni Bwana na pia Mwokozi. Wewe ni Mungu wa miungu na pia wewe ni Bwana wa mabwana. Ninaomba unapotufunulia siri za nabii Danieli, ungana nami na ungana na mtazamaji ili neno lako limbariki. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Kitabu hiki cha Danieli, kama vile nilivyotangulia kukuambia, maana jina Danieli ni kwamba Mungu ni hakimu yetu, ama God is our judge. Ningependa kukuambia mpendwa mtazamaji, Danieli jina lake hilo pekee linatupa tumaini na pia linatupa moyo, kwa sababu pia waraka wa kwanza wa kitabu cha Yohana, Yohana alipokuwa anaandikia wakati ule kanisa la Efeso, waraka wake wa kwanza sura ya 2 na aya kwanza, akasema eti enyi watoto mkitenda dhambi tunaye, akamuita hakimu wetu ama our advocate, ambaye ndiye mwenye haki peke yake, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa hivyo wakati tunapozungumzia kwamba Mungu ni hakimu yetu, ningependa uone swala hilo katika darubini ya maisha yako ya Ukristo. Uelewe kwamba Yesu Kristo pia ni hakimu wako, ambaye ni mtetezi wako na pia ni mwokozi wako. Daniel ni kitabu pia cha pekee. Leo tunapojifunza swala hili la jitu na mlima, tunaenda moja kwa moja kati ya zile tunaita ndoto za pekee kwenye kitabu hiki. Tulipokuwa tumeanza vipindi vyetu vile vya mwanzo, nilikufahamisha kwamba Mungu amenena nasi kwa njia mbalimbali. Alinena na manabii kwa njia ya maono, kwa njia ya ndoto, kwa njia ya mifano, na hata pia alisema nao moja kwa moja ama uso kwa uso, kama vile alivyoongea na nabii Musa. Na ningependa twende moja kwa moja sura ya 2 katika ile aya kwanza kisha aya 3. Biblia inasema, hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadreza, Nebukadreza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika, usingizi wake ukamwacha. Na inasemekana ukiendelea aya ile ya 3 ni kwamba mfalme akawaambia, nimeota ndoto na roho yangu imefadhaika, hata nijue tafsiri yake. Neno hili moja kwa moja utaelewa kwamba si neno la kawaida. Wasomi wanasema ya kwamba katika nchi ya wale watu wanaitwa wa Mesopotamia, kipindi hicho cha wakati wa Babylon, wao walikuwa wanatafuta kuelewa kila aina ya ndoto. Ndoto yoyote ambayo ilikuwa inapitia kwa maisha ya watu, kila mmoja alipokuwa anaamka alitaka kuelewa. Na hata inasemekana waliandika kitabu kimoja wakati ule, kilikuwa tu kinaitwa kitabu cha ndoto, ambazo ndoto nyingi zilikuwa zimenakuliwa ama zimenukuliwa kule. Najua hata wewe unayenitazama huenda kuwa labda umewahi kuota ndoto na ukasumbuka kutaka kuelewa ndoto hii ina maana gani. Lakini ningependa kukuambia kwamba si kila ndoto ni ndoto inayotokana na Mungu ama inayotokana na Roho Mtakatifu. Ndoto zingine ni kwa sababu ya maisha ya kawaida, yale tunayoyapitia, masumbufu ya maisha haya na wasiwasi zetu. Wakati tunapoenda kulala, saa ingine unajikuta umeanza kuota ndoto ambazo zinakuhangaisha. Lakini ndoto hii ilikuwa ni ndoto ambayo ilitokana na Mungu mwenyewe, kama vile utakavyokuja kuona. Biblia inasema kwamba mfalme alifadhaika sana, akashangaa. Moja ya jambo ambalo lilifanya afadhaike sana ni kwamba ndoto hiyo, wasomi wanasema eti ilijirudia rudia ndani ya moyo wake, lakini katika kule kujirudia tena Mungu akaiondoa. Kwa lugha nyingine tunasema Mungu alisababisha mfalme kusahau. Umewahi kusikia mtu amefika miaka yake ya uzeeni ambapo inasemekana anaugua ugonjwa wa kusahau?
Ugonjwa ambapo hata anaweza sahau jina lako, anaweza kusahau kama aliwahi kukuona. Na hiyo ni jambo linatendeka kwa maisha yetu wanadamu. Tunapoendelea kuzeeka, tunaugua ugonjwa huu ambapo wataalamu wanaita amnesia. Na unapofika pale sasa unakuwa ni mtu ambaye haukumbuki chochote. Mungu anaweza kukusababishia pia kusahau kitu kwa mapenzi yake. Unakumbuka pia kisa cha wakati Adam alipowekwa kwenye usingizi na Mungu mwenyewe ili aweze kumuumbia Hawa. Mungu alisababisha Adam awe na usingizi mzito kiasi kwamba Adam hata hakujua kile kilichokuwa kinaendelea, na ndipo basi Mungu akamtengenezea ama akamuumbia msaidizi ambaye ni Hawa, akampatia mwanamke mrembo wa pekee. Ningependa kukujulisha mtazamaji ya kwamba hivyo kazi za Mungu ni za kushangaza sana. Mungu anaweza kukufanya ukumbuke neno ama ukumbuke mambo, na pia huyo huyo Mungu anaweza kusababisha usahau kitu fulani, na anafanya hayo kwa mapenzi yake. Basi mfalme huyu alipoamka kutoka kwenye usingizi, Biblia inasema alikuwa na hofu sana, kwa sababu hangeweza kukumbuka mambo hayo. Akawaita watu wote wenye hekima waje mbele zake. Na hiyo sura tunapata hiyo sura ya pili aya 10, walipokuja mbele zake majibu yalikuwa ya namna haya, namna hii. Biblia inasema hivi katika aya 10 kuteremkia pale, neno la Mungu linasema Wakaldayo wakajibu mbele ya mfalme wakasema, hapana mtu duniani awezaye kulionyesha neno hili la mfalme, kwa maana hapana mfalme wala bwana wala liwali aliyetaka neno kama hili kwa mganga wala kwa mchawi wala kwa Mkaldayo. Aya 11, ni neno la ajabu hili analolitaka mfalme, wala hapana mwingine awezaye kumwonyesha mfalme ila miungu ambao kikao chao si pamoja na wenye mwili. Nataka uone mtazamaji, hawa waganga na wengine Wakaldayo na wachawi walipoitwa, kwa sababu mfalme aliamurisha akasema lazima muje. Walifahamika kwamba walikuwa na nguvu za kiushirikina za kuweza kufumbua siri kama hizi, lakini Mungu alihakikisha kwamba swala hili limebakia kuwa siri kabisa. Wakasema hili ni jambo ambalo haliwezi kupatikana katika ulimwengu ama walimwengu wa wanadamu. Hili ni swala la miungu tu, ama kwa lugha nyingine Mungu peke yake anaweza kufunua jambo hili. Na ndio sababu tunapata sasa hata Danieli anarudia jambo hilo. Ukisoma katika hiyo sura hiyo hiyo ya pili na aya ya 27 na 28, Danieli anasema hivi mbele za mfalme ya kwamba Danieli akamjibu mbele ya mfalme akasema, ile siri unayoiuliza ewe mfalme, wenye hekima hawawezi kumfunulia mfalme, wala wachawi wala waganga wala wanajimu. Lakini aya 28 akasema, yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwepo siku za mwisho. Mtazamaji, neno kuu sana ya kwamba yuko Mungu mbinguni. Maana yake ni nini? Ningependa uelewe, Danieli alikuwa anataka mfalme aelewe ya kwamba Mungu hapatikani katikati yetu. Miungu hatuwezi kujitengenezea, hatuwezi kutembea na miungu yetu, lakini kuna Mungu mbinguni ambaye ni muumba wa mbingu na nchi na vyote, yeye ambaye nafasi yake haiwezi kupatikana katika ile tungesema katika vyombo vya kibinadamu. Yeye ni Mungu ambaye ametawala na ametandaa mahali popote. Kwa hivyo Danieli alilete ile tunasema maisha mapya kwa mfalme huyu kwa kumuonyesha kwamba kumbe zaidi ya miungu ambao walikuwa wamezoea na wachawi na waganga na Wakaldayo na wenye hekima wengine, kuna Mungu wa mbinguni ambaye ndiye anafunua siri kama hizi. Pia tunaona kwamba neno hili Mungu alitaka kuonyesha ya kwamba yeye si kama miungu mingine, na ndio sababu alijiingiza katikati na akataka kuelewa ama kuonyesha mfalme Nebukadreza siri hizi. Mpendwa, ningependa uelewe pia jambo lingine. Hii ndoto ama siri ya ndoto hii haikufunuliwa tu kwa sababu eti Danieli alikuwa na kipawa cha hekima, ati aliketi tu pale. La, neno la Mungu linasema Danieli alienda mbele za Mungu kwa maombi. Sura ile ya sura ya pili aya 18, Biblia inasema Danieli alisema, nipe muda Nimuombe rehema Mungu wa mbinguni habari ya siri hiyo. Basi Danieli na wenzake wakaingia kwenye hali ile ya maombi, kwa sababu pia kama ingefika ni kuuawa ama kufa, wangelikufa pamoja na wenye hekima ya Babeli. Danieli akamwambia ule Arioko ambaye alikuwa ndiye kiongozi ama jemedari wa askari, akamwambia, tafadhali nipe nafasi niombe Mungu wangu wa mbinguni. Mtazamaji, ningependa kukuonyesha kwamba Mungu hapendi tuangamie, na Mungu pia anaweza kukutumia wewe mtu wa imani kuweza kuwafanya wengine wanusurike. Mungu anaweza kukutumia wewe kuokoa nyumba yako, kuokoa familia yako, kuokoa kanisa hata na hata pia waweza kuwa kwenye mahali pa hatari ama chombo cha hatari, lakini kwa sababu ya imani yako ukafanya watu wengine kunusurika. Unakumbuka kisa cha Jona kwenye meli ama mashua ile. Alipokuwa mashua ilipokuwa na misukosuko, akawaambia wale watu ya kwamba mimi ndiye mwenye shida, mkiniweka majini mtapona. Kwa hivyo Mungu anaweza kukutumia wewe mtu wa imani kuwaokoa watu wengine. Danieli pia alisema, nipatie nafasi niende mbele za Mungu ili nijue kile ambacho Mungu anataka. Basi tunajifunza nini kwa maombi? Jambo la kwanza ni kwamba maombi yanatuonyesha kwamba Mungu anajibu. Lakini maombi haya ya Danieli inasemekana yako ya kawaida. Mbona? Kwa sababu ilikuwa tayari tisho limekuja. Tisho limekuja. Ukisoma aya ile ya 19 hiyo sura ya pili, Biblia inasema ndipo Danieli alipofunuliwa siri hiyo katika njozi ya usiku, basi Danieli akamuhimidi Mungu wa mbinguni. Mpendwa, kuna yale maombi tunasema tunaomba tu kwa sababu ni jukumu lako ama ni jukumu langu. Labda umekuwa na desturi ya kusema, oh, mimi huwa naamka saa fulani na ninaomba. Hiyo tunasema it's just an obligation ama ni obligation fulani umejiwekea. Lakini kuna wakati unaomba kwa sababu kuna tisho ama kuna jambo limekutishia uhai wako, limetishia familia yako, labda limekutishia wewe, mpaka ukasema hapa lazima nichukue sasa muda wa kujizamisha kwenye maombi. Hivyo ndivyo ilivyokuwa sasa na Danieli. Aliwaita wenzake wale watatu, wakaungana wakawa wanne, wakaungana katika sala tunazoita sala ile tunaita intercessory prayer, maombi yale ya kushirikiana kuwaombea watu wengine, na Mungu wa neema akajifunua. Lakini tena ni vizuri uelewe mpendwa, kwamba Mungu hakujifunua kwa wote wale wane. Kwa kauli yake, ama tunaita kwa lugha nyingine, kwa mapenzi yake mema ama matakatifu, Mungu alisema nitajifunua tu kwa Danieli peke yake. Hivyo ndivyo Mungu anavyotufanyia sisi. Yawezekana mumeshirikiana kwenye jambo fulani kutafuta uso wa Bwana ama kuomba, lakini Mungu anapojibu, anajibu kupitia kwa mtu mmoja. Anajibu maombi kupitia kwa mtu mmoja ili huyo mtu apate kuwafahamisha na wenzake. Ndipo tunaona sasa Danieli, Mungu anajifunua kwake. Ndoto hiyo sasa, kama vile tunavyoitazama moja kwa moja kuanzia aya ile ya 27 ama aya 27 ukiteremkia mpaka ile aya 30, ndoto hii Mungu alikuwa anaonyesha ya kwamba yeye ndiye Mungu wa historia. Kwa lugha nyingine, anatawala ama anamiliki historia. God controls history. Tena kwa lugha nyingine pia, God reveals secrets. Kwa lugha nyingine, Mungu anafunua siri za maisha ama siri za dunia za usoni. Kuna watu wanapenda kujua maisha yao, wanataka kujua kesho kuna nini ama jambo fulani litanipata, mpaka unapata wakati mwingine unaishi maisha ya wasiwasi. Lakini nataka kukupatia moyo ya kwamba Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kihistoria na pia ni Mungu anayefunua siri za maisha. Siri za maisha. Nikisema neno hili siri, haimaanishi zile siri unamwambia mwenzako nina siri ama nina jambo nikwambie la siri. Na hii naongelea kuhusu maneno yale ambao ni ya kiroho, yale ambao ni ya wewe tu ukiwa na imani pekee, kwa sababu si kila mtu mwenye imani.
Shetani amepofusha watu wengine, hawajui mambo yaliyoko mbele yao, wanaishi maisha ya kutojali. Kwa hivyo Mungu alifunua siri na pia akajionyesha kwamba ni Mungu wa historia. Jambo lingine pia, Mungu anaonyesha kwamba yeye ni Mungu anayewasiliana na sisi. God communicates with his people. Unajua, kama kuna jambo la kutupatia moyo, Mungu yeye ni Mungu wa mawasiliano. Alimwendea Adam, akaanza kuwasiliana naye, akamuuliza Adam, uko wapi? Hayo ni mawasiliano. Akamwendea pia wakati wa Nuhu, akamwambia Nuhu, nimekuita ujenge safina. Akamwendea Ibrahimu, akawaendea watu kama akina Musa waende kule Misri kuwaokoa watu wake. Kwa hivyo Mungu katika maisha amekuwa akishuka kuongea na watu wake. Mapenzi ya Mungu ni makubwa sana, mtazamaji, kwetu, ya kwamba Mungu anatuandama. Ndoto hii inaonyesha kwamba Mungu alitaka kuweza kushuka chini na kutufunulia historia. Basi hebu tuangalie aya 31, Danieli akieleza. Akaanza kumwambia, wewe e mfalme, uliona natazama sanamu kubwa sana. Sanamu hii ilikuwa ni kubwa sana, mwangaza wake ulikuwa mwingi sana. Ilisimama mbele yako na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Neno la Mungu linaonyesha kwamba Danieli alianza kwa kusema wewe, wewe e mfalme. Wasomi wanasema, Biblia inasema you looked, kwamba ulitazama. Neno hili lilikuwa linatumika na manabii katika Agano la Kale. Manabii walikuwa wanasema tazama nikaona, ama uliangalia ukaona. Kwa hivyo kwa lugha nyingine, Mungu alimjia Nebukadneza kama vile alivyokuwa anawajia wafalme ama anawajia manabii na kuwaonyesha siri zake. Akaanza kujieleza. Basi Danieli akaanza kusema eti kichwa ni dhahabu. Sanamu hiyo kubwa ilikuwa imegawanywa katika aina mbalimbali ya mifumo, ama tungeita chuma aina mbalimbali. Kichwa kilikuwa ni cha dhahabu, ukianzia ile aya 37. Na akaambiwa kwamba kichwa hicho cha dhahabu kilikuwa kinaashiria ufalme wa Babeli. Neno hilo lilitimia kwa sababu Yeremia hapo mwanzo katika sura 51 na aya 7 alikuwa ameonyesha kwamba Babeli ni kikombe cha dhahabu mikononi mwa Bwana. Hii inamaanisha kwamba sifa za Babeli walisifiwa sana katika ulimwengu wa dhahabu. Na dhahabu ni chuma ama ni madini yenye dhamani sana. Basi ufalme huu ulilinganishwa na dhahabu kwa sababu ya kiburi chake, utajiri wake, na pia inasemekana waliishi kipindi ambapo dhahabu ilikuwa ni rahisi kupata. Kwa hivyo Mungu alionyesha kwamba alimpendelea sana Nebukadneza. Hebu tena nikuambie jambo ambalo si la kawaida, huenda hujawahi kulisikia. Mungu alimpendelea Nebukadneza vile alivyokuwa hapo mwanzo amempendelea Adam, mzazi wetu wa kwanza. Ukitazama Adam alipewa kuwa mtawala, alipewa asimamie vitu vya dunia, wanyama, ndege wa angani, wanyama wa baharini, wote, na hata akapewa mamlaka ya kuwaita majina. Kwa hivyo Danieli anapojielezea anamwambia, ewe mfalme, wewe Mungu alikupendelea, mpaka inasemekana alimuita kwamba wewe ni mfalme wa wafalme. Maana yake ni kwamba Nebukadneza alipendelewa sana kuwatawala watu wa Mungu kwa hiari yake Mwenyezi Mungu. Mpendwa, ningependa kukuambia Mungu ni Mungu wa pekee. Lakini tunajua kwamba Babylon haikuwa na moyo wa unyenyekevu, walikuwa ni waasi ama rebellious. Na kwa sababu ya hiyo Mungu akasema baada yako kutainuka ufalme mwingine. Ukisoma hasa ile aya 39 hiyo sura, ya kwamba baada yako kutaondokea ufalme mwingine. Kwa kifupi, mtazamaji, historia inasema Babylon ilianza mwaka wa 605 kabla Kristo kuzaliwa, ikatawala hadi mwaka wa 539 kabla Kristo kuzaliwa. Na hapo ndipo kulikuwa na mwisho wa utawala wa Babeli, wakati Belshaza alivamiwa na mfalme Dario, na wasomi wanasema alitumia kiongozi wa jeshi kwa jina Cyrus ama Koreshi kwa lugha nyingine, Na Koreshi huyu ndiye alivamia akatimiza unabii wa Danieli kama vile tunavyosoma kitabu kile cha Danieli 5 kuanzia 29, unapata kwamba ule utawala wa Koreshi ukachukua usukani mwaka huo wa 539 na ukaendesha mpaka mwaka wa 331, kwa sababu historia inaonyesha ya kwamba hawa Wayunani na Wamede walitawala kwa muda huo, na ndio kitabu cha Esther kinapoandikwa, historia ya Esther inathibitisha ya kwamba hakika utawala huu wa pili uliolinganishwa na shaba ulichukua usukani wa dhahabu. Hebu nikwambie kidogo, Ezekieli alikuwa ametabiria ya kwamba Wamede na Wapasha watafananishwa na shaba katika kitabu cha Ezekieli 27 na aya 13. Shaba kwa lugha nyingine ni chuma ambayo inasemekana dhamani yake ni imepungua kidogo kutoka kwa dhahabu. Lakini pia shaba imesifika kwa sababu gani? Inasemekana shaba ni ndio madini pekee ambayo haichomi macho ama haiangazi vile. Na ndio sababu inasemekana kipindi cha shaba ndipo wakati Mungu pia aliruhusu taifa hilo la Wapasha na Wamede waweze kuwa na huruma kwa wana wa Israeli. Baada ya miaka 70 wakarudi nyumbani. Unajua kauli ya Mungu ni ajabu sana, ya kwamba Mungu anaweza kutumia hata maadui zako wakupende. Ukisoma Mithali 16 aya 7 inasemekana Mungu anaweza kubadilisha hata maadui zako wakawa marafiki zako. Kwa hivyo mfalme huyu Ahasuero aliwaruhusu wale warudi nyumbani, wana wa Israeli warudi nyumbani kwa kipindi cha utawala huo wa shaba. Na nimekuambia chuma ya shaba inaonekana ni chuma ambayo haina fujo sana. Lakini nataka nikuambie kwamba baada ya pale kukakuja tena ile tunaita silver. Hebu nieleze kidogo, silver ni utawala wa Alexander the Great. Alexander the Great inajulikana ye alikuwa ni mtu matata sana. Alexander the Great, wao walijaribu sana kuteka dunia yote, na sera zake inasemekana zilikuwa ni kali sana, kwa sababu inasemekana Alexander the Great alianza utawala wake miaka hiyo ya 331 akiendesha mpaka 168. Na Alexander the Great walitaka kufanya dunia yote iweze kuongea lugha yao, iweze kufikiri kama wao. Na ndio sababu baadaye Mungu akitujalia tutaona kwamba sera hizi za Wayunani ziliingilia kwa kishindo kubadili watu wa Mungu. Dunia ilitaka kuongea lugha moja tu. Alexander alitaka dunia yote iongee Kigiriki, na ndio tunatumia neno la kitaalamu wanaita Hellenization, ya kwamba walitaka kubadili utamaduni wa watu, kubadili fikra zao, kubadili hata mambo ile tunaita ya astrologer. Watu wakaanza kuingia katika ulimwengu wa ushirikina na mazingaumbwe kipindi hiki cha Wayunani. Na ndio sababu Wayunani inasemekana walikuwa ni watu wenye ushirikina sana, na imani zao zilikuwa zile zilitatiza sana ulimwengu kipindi cha mitume wakati wa Paulo. Na barua nyingi za Paulo anashindana na Wayunani kwa sababu ya swala la msalaba wa Yesu Kristo. Kwa hivyo shetani ametumia falme hizi za kishenzi kutatiza na kuwatesa watu wa Mungu. Lakini pia ukumbuke ilisemekana ya kwamba tena kutaondokea ufalme mwingine. Ukisoma ile aya ya 41 ambao ulilinganishwa na chuma, nao ulikuwa ni wa Kirumi. Chuma kwa kifupi ni kitu inavunja vunja vitu vingine. Warumi walifahamika kuwa ni wajeuri sana kwa kuvunja vunja, nao walijulikana kwamba walikuwa hawana huruma, na ndio sababu walitawala kwa kipindi kirefu kuliko mataifa hayo mengine aliyokuwa ametangulia, miaka 500 wakitawala dunia mpaka mwaka wa 476, mwaka wa 476 baada ya Kristo sasa amekwisha kuja na ametoka duniani. Mpendwa wa mtazamaji, kile ninachosema katika mambo haya yote, tutaingia sehemu ya baadaye ya kuona kwamba kulikuja pia na mgawanyiko wa chuma na udongo, ukiwa naashiria kwamba mambo madhaifu yatakuwepo. Lakini uelewe kwamba chuma ikiwa inasimamia pia mfano wa sanamu ama idolatry, mchanga ukiwa unasimamia ulimwengu wa kiroho ama kidini, kwa sababu sisi tulitoka kwa mchanga. Ukisoma katika kitabu cha Isaia 64 na aya 8 inasema sisi ni kama udongo, Mungu ametufinyanga, Ama tumeumbwa na Mungu kama udongo. Kwa hivyo hii jambo la chuma kuchangamana na udongo inamaanisha kwamba basi Ukristo ulifika mahali ukawa sasa unachangamana na itikadi zile za kishenzi ama sanamu ama zile tunaziita paganism. Na hapo ndipo sasa kukawa na shirika nyingi. Lakini pia nikikwambia katika ulimwengu wa kisiasa kumekuwepo na mashirika mengi ya miungano, kwa mfano NATO, ama kwa mfano ile tunaita OAU ama AOU na nyingine ya UN, United Nations. Zote hizi unapata zinalete hali ile ya kuungana katika ulimwengu wa kiroho. Lakini neno la Mungu linasema watajaribu kuungana na hawataweza ama hawatafanikiwa. Tutaingia katika sehemu yake ya pili ya kuelewa unabii huu kipana, ili uelewe ilikuweje. Kwa maana mwisho wa mambo yote jiwe lilionekana ambalo halikutengenezwa ama kuchongwa kwa mikono ya mwanadamu. Na jiwe hilo linaashiria kuja kwa Mungu duniani mara ya pili, kufagia maisha ya dhambi, kuangamiza kiburi cha mwanadamu na pia maisha yale ya ushetani. Mpendwa, ningependa uwe na imani kwa Yesu Kristo ili wakati utakapofika wa kurudi kwake duniani mara ya pili, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe imekuhifadhi katika pendo la Mungu. Hebu nikuombee sasa, Mungu akubariki, kwa maana Mungu ni wa huruma na hangependa mtu yeyote apotee. Hebu na tuombe. Nakushukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yako. Umetuonyesha historia ya pekee kupitia kwa ndoto hii ya Mfalme Nebukadneza. Wewe ni Mungu wa historia na pia unafunua siri katika ulimwengu huu. Naomba mtazamaji umsaidie awe na imani, awe ni mtu ambaye Bwana anakutegemea, hata maisha yawe magumu kiasi gani. Bwana, naomba usimkatishe tamaa. Kwa jina la Yesu nimeomba, amen. Asanti sana mpendwa mtazamaji kwa kushiriki kipindi hiki pamoja nami. Ninakuombea baraka za Mungu zikuhifadhi tena mpaka wakati mwingine tutakapoungana kwa kipindi kijacho. Bwana wa neema akubariki. Amen.